Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Baada ya muda mrefu wa kuwa na nafasi iliyo wazi ya afisa habari na mawasiliano katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, hatimaye mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara katika historia waliamua kutangaza nafasi za kazi, ambao moja wao ni Media and Communication Officer, yani afisa habari pamoja na mawasiliano, ambaye atakuja kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Dismas Ten aliyepangiwa majukumu mengine ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Naam, katika kuapply ama katika zile applications zilizofanyika, mmoja wa watangazaji maarufu kabisa wa kituo cha redio cha Clouds FM anayefahamika kwa jina la Mtembezi Antonio Nugaz ndio aliyeweza kuapply wa kwanza katika nafasi hiyo adhimu kabisa ya kuwatumikia mabingwa wa kihistoria wa soka hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Nugaz ambaye alishiriki kikamilifu katika kuleta hamasa katika ile siku ya wananchi iliyofanyika mnamo tarehe 4 Agosti mwezi wa 8 mwaka 2019 pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Akieleza habari hii, Nugaz amesema mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wakimtumia zile direct message, yani DM kwenye Instagram yake na wakimuomba kwamba apply katika nafasi hiyo ambayo imekuwa wazi baada ya Dismas Ten kuiachia kwa kipindi cha takriban miezi 6 na kuhamia kwenye kitengo kingine ndani ya Yanga hapo hapo. Kwa hiyo Nugaz amethibitisha hivyo kwamba mashabiki wengi wamekuwa wakimfuata hata barabarani, akikutana na mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakimuomba kwamba apply nafasi hii ambayo imekuwa wazi kwa kipindi kirefu, na Yanga walihisi kwamba wanakosa mhamasishaji ambaye anaweza kuwahamasisha na hatimaye mechi zao kuwa zinajaza vizuri na kufanya hamasa irudi katika ambayo Dar es Salaam Young Africans itakuwa inacheza hasa katika uwanja wa nyumbani, dimba la Taifa pale jijini Dar es Salaam. Hasa changamoto ambayo imeonekana kuibuka katika swala hili ni kwamba wanayanga wengi wamedhani kuwa wanahitaji kuwa na Haji Manara wao. Tumemzungumzia mtu ambaye mwaka jana alipata tuzo ya kuwa mtu ambaye ni mhamasishaji bora ndani ya klabu ya soka ya Simba pamoja na nyanja nyingine za kimichezo pamoja na kijamii kutoka kwa diasporas wa pale nchini Uingereza. Hasa Yanga wamekuwa mara kibao wakihisi kwamba na wao wanahisi wanahitaji kuwa na Haji Manara wao. Tumezungumza baada ya kipindi kidogo kupita, Jerry Muro alikuwa akichuana sana na Haji Manara kwenye kitengo hichi cha afisa habari na mawasiliano ndani ya vilabu hivi vikongwe vya Simba na Yanga. Hivyo Yanga kwa muda mrefu baada ya Dismas Ten kuachia kitengo, na pia hata uwepo wa Dismas Ten ulionekana kwamba jamaa amepoa sana na ile hamasa hamasa kama alivyonazo Haji Manara hajakuwepo nazo Dismas Ten. Kwa hiyo watu wengi wakahisi kwenye performance ya Yanga kwenye michezo kadhaa ya msimu huu ile awali, hasa katika mchezo dhidi ya Kariobangi Sharks na michezo mingine ambayo Yanga ilitumikia uwanja wa Taifa, walihisi kwamba wanakosa mtu sahihi wa kuhamasishia Yanga michezo yake iweze kujaza uwanja wa Taifa, na hapo ndipo walipoanza kumfata huyu bwana Antonio Nugaz DM yake kwenye Instagram na kuanza kumhamasisha kwamba aende kuapply katika nafasi ambayo Yanga imezitangaza, na mojawapo ni hii ya afisa habari wa mawasiliano na habari. Kwa hiyo sasa tulitizame swala hili kiundani, kwani kuwa na msemaji kwenye timu ya Yanga ama timu ya Simba sio tatizo. Tatizo watu wanachohitaji, hamasa kubwa inayohitajika kabisa kutoka kwenye timu hizi mbili ni timu kufanya vizuri. Utakumbuka kwamba Simba imetolewa kwenye michuano ya kimataifa wiki iliyopita dhidi ya UD Songo iliyofanyika pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Haji Manara hata angepiga promo ya namna gani, ingekuwa ni ngumu kwa Simba kujaza mechi iliyofuata dhidi ya JKT Tanzania pale iliyochezwa dimba la Uhuru Stadium pale jijini Dar es Salaam. Unaweza kuona effect ya matokeo na effect ya uhamasishaji inavyokuja hapo. Simba mwaka jana walikuwa hawatumii nguvu sana, japo watu tulikuwa tukimwona Haji Manara akiweza kutumia nguvu kubwa kuhamasisha, lakini Matokeo zaidi ndio yalikuwa yanaihamasisha Simba kuweza kujaza kwenye mechi zake. Kwa ukitizama Yanga, licha ya kuwa na afisa habari yoyote yule ambaye atakuwepo, lakini kuwa na kikosi bora, kuwa na matokeo bora yataifanya Yanga iweze kuwa na hamasa kubwa na mashabiki waweze kujitokeza uwanjani. Mfano mdogo nitakaokupa, hata kama Yanga bado haitakuwa imemchagua Antonio Nugaz kuwa afisa wa habari katika klabu hiyo, lakini mechi inayofuata dhidi ya Zesco United katika michuano ya klabu bingwa Afrika itakayochezwa uwanja wa Taifa, Yanga itakuwa na asilimia kubwa ya watazamaji ukilinganisha na mchezo uliopita dhidi ya Township Rollers. Kwa nini? Kwa sababu Yanga imeshafanya vizuri kutokea mchezo wa kwanza dhidi ya Township Rollers na wakaenda kupata matokeo ugenini dhidi ya Township Rollers yaliyowafanya kusonga mbele katika hatua ya awali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hili swala mimi nimelitizama kwa mlengo huu kwamba kujenga zaidi kikosi na kutengeneza ile njia ambazo mashabiki watapata ushindi na ile furaha ndio kitu ambacho kinaweza kuongeza hamasa zaidi kuliko kuwa na hawa watu ambao wanaweza kusemea klabu. Sawa, hatupingi kwamba wasemaji ni muhimu zaidi kwenye mifumo ya kujiendesha katika klabu hizi, lakini pia ile furaha ya mashabiki naturally inatokana na timu kuwa na ushindi. Ukizingatia mashabiki wengi hawapendi kuja uwanjani alafu watoke wameumia nafsi zao, wamepoteza viingilio vyao, wamepoteza muda wao, alafu wanakuja uwanjani timu inafanya vibaya, timu inapigwa. Kwa hiyo wengi wametizama kwamba pengine Antonio Nugaz anaweza kuja kuongeza hamasa ndani ya kikosi, ni sawa, na pengine mimi nachoona ni Yanga kuendelea kufanya vizuri zaidi katika matokeo yanayokuja kwenye mechi zake, hasa mechi za nyumbani, na kuhakikisha wanarudisha ile imani kwa mashabiki ambayo mashabiki wengi imani ilikuwa imepotea kwamba wanaogopa kuja uwanjani kutokana na matokeo ambayo ni tofauti yanapatikana katika viwanja, hasa viwanja vya nyumbani. Kwa hiyo pengine tushuhudie mchuano mkali kati ya Haji Manara pamoja na Antonio Nugaz katika nafasi zao ambazo watatumikia klabu zao, au sio? Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.